Ndoa ni taasisi ya kijamii na kiroho ambayo kwa muda mrefu imekuwa msingi wa familia na mshikamano wa jamii. Hata hivyo, katika ulimwengu wa kisasa, ndoa nyingi hazidumu kama ilivyokuwa zamani. Hii ni kwa sababu zifuatazo. 1. Ukosefu wa uvumilivu. Zamani wanandoa walivumiliana na kushiriki katika changamoto za maisha. Leo hii, wengi hukata tamaa haraka wanapokutana na matatizo madogo. Talaka imekuwa suluhisho la haraka badala ya kujadili na kutafuta suluhisho. Hii inafanya ndoa nyingi kudumu kwa muda mfupi. 2. Athari za mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imebadilisha namna watu wanavyowasiliana. Wivu, usaliti wa kimtandao na ukosefu wa mipaka ya mawasiliano vimekuwa chanzo cha migogoro. Wanandoa wengi hushindwa kutofautisha maisha ya mtandaoni na ya ndoa na hivyo kuathiri uhusiano wao. 3. Shinikizo la kifedha. Gharama za maisha zimepanda na ukosefu wa ajira au kipato cha kutosha huleta migongano. Wanandoa hushindwa kushirikiana katika changamoto za kifedha na mara nyingi lawama hutolewa kwa mmoja wao. Shinikizo hili huathiri mshikamano wa ndoa. 4. Matarajio yasiyo halisi. Watu wengi huingia kwenye ndoa wakitaraji maisha ya kifahari na furaha isiyo na changamoto. Baada ya sherehe kubwa, wanakutana na uhalisia wa maisha ya kila siku. Kukosekana kwa maandalizi ya kisaikolojia na matarajio yasiyo halisi husababisha kuvunjika kwa ndoa. 5. Mabadiliko ya kimaadili na kijamii. Thamani ya ndoa imepungua kijamii. Zamani ndoa ilikuwa kitovu cha mshikamano wa kijamii na heshima. Leo hii watu wengi huona ndoa sio lazima na wengine huchagua kuishi bila ndoa. Hii imepunguza uzito wa ndoa katika jamii. 6. Ukosefu wa mawasiliano bora. Mawasiliano ni msingi wa ndoa imara. Wanandoa wengi hushindwa kuzungumza kwa uwazi kuhusu hisia na matatizo yao. Migogoro midogo hujenga na kuwa mikubwa kwa sababu ya ukosefu wa mawasiliano ya dhati. Migogoro midogo hujenga kuwa mikubwa kwa sababu ya ukosefu wa mawasiliano ya dhati. 7. Kukosekana kwa uaminifu. Usaliti ni moja ya sababu kubwa za ndoa kuvunjika. Kukosekana kwa uaminifu, iwe ni wa kifedha, kihisia au kimapenzi, huondoa imani na heshima katika ndoa. Mara nyingi ndoa hushindwa kupona baada ya usaliti. 8. Kukosa muda wa pamoja. Shughuli nyingi za kikazi na kijamii hufanya wanandoa washindwe kutumia muda wa ubora pamoja. Kukosekana kwa muda wa kushirikiana huondoa ukaribu na mapenzi na hivyo kuathiri uhusiano wa ndoa. 9. Shinikizo la familia na jamii. Wengine huingia kwenye ndoa kwa shinikizo la kifamilia au kijamii bila maandalizi ya kisaikolojia. Ndoa za shinikizo mara nyingi hukosa msingi wa mapenzi ya dhati na hufikia kuvunjika haraka. 10. Ushawishi wa utamaduni wa kisasa. Utamaduni wa kisasa unahimiza uhuru binafsi na maisha ya mtu mmoja mmoja. Hii imepunguza mshikamano wa ndoa, kwani watu wengi huona ndoa kama kizuizi cha uhuru wao. Ushawishi huu huathiri sana uhusiano wa wanandoa. Ndoa za kisasa hazidumu kwa sababu za mchanganyiko wa shinikizo la kifedha, athari za teknolojia, ukosefu wa uvumilivu na mabadiliko ya kijamii. Ili kudumisha ndoa, wanandoa wanahitaji kujenga misingi ya mawasiliano bora, uvumilivu, uaminifu na kushirikiana katika changamoto za maisha. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, nakusihi kuungana nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia maoni yako sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kufuatilia Suka Media na kutazama Suka TV.